Naitwa Kom Chimalilo na ni mwongoza watalii katika hii tasnia yetu ya utalii Tanzania. Kwanza kabisa napenda kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara husika chini ya Mheshimiwa Waziri Kigwangalla katika juhudi zote ambazo wanazifanya kukuza utalii wetu wa Tanzania. Mimi nina machache sana ambayo nataka kuelezea kuhusiana na swala zima la utalii na kukuza hii tasnia yetu ya utalii Tanzania. Cha kwanza kabisa, waziri anapotoa taarifa kwamba nakuja mkoa, let's say Morogoro, napenda kuongea na wadau wa utalii. Sisi kama guides huwaga tunasahaulika sana, na saa nyingine mpaka tunatumia force ili tuende kwenye hiyo mikutano husika ya kwenda kuongea na waziri kuhusiana na tasnia nzima na wizara nzima ya maliasili na utalii. Kwa upande wangu na machache kuongelea kuhusiana na hii issue ya COVID-19 ambayo inaendelea. Serikali imesema kwamba ita certified makampuni ambayo yatakuwa yanabeba watalii kulingana na hali ya ugonjwa jinsi inavyoendelea. Sasa inatakiwa tujipange katika upande mzima wa maguides ambao tunaenda kubeba watalii, kwa sababu makampuni mengi hayajui maisha ya maguides, tunaishi wapi, tunakaa wapi, na je sisi tuko isolated katika kuwa tayari kubeba au watalii ambao tutawahudumia. Okay, makampuni yatakuja yatapewa certified, lakini yule guide ndo anaenda kumbeba mtalii. Kwa hiyo sisi wenyewe tunatakiwa tuwe katika upande wa safe side katika kuhakikisha kabisa kwamba tuko isolated na tuko vizuri kwenye mambo ya COVID-19. Tukirudi kwenye upande wetu wa vikao vya ndani vya wizara, tulikuwa tunaomba tumpelekee ujumbe kwa Mheshimiwa Waziri kwamba anapoitisha kikao na wadau wa utalii awaweke our guides. Guides ni muhimili mkubwa sana Tanzania kwa sababu guides anakaa na mgeni kwa asilimia 98. Most of the tour operators, wengi wao hata wengine geti ya Manyara National Park hawaijui. Kwa hiyo yeye anachofanya na sell ile safari, lakini at last guide ndo anakuja kumbeba mgeni kutoka Kia kwenda naye porini na kumrudisha Kilimanjaro International Airport. Kwa hiyo guides anajua vitu vingi sana ambavyo vinatokea park, na guides ni mshauri mzuri sana katika mambo yote, kama kwenye infrastructure za National Park, kwamba tutengeneze barabara hii, tufunge barabara hii kwa ajili ya wanyama, tufungue barabara hii, tuongeze game drives. Mheshimiwa Rais anataka utalii wa Tanzania ukue, lakini katika utalii wa Tanzania kukua kunatakiwa barabara ziongezwe, especially kwenye mbuga ya Serengeti, upande wa Ngorongoro Conservation. Sio tu tuuze crater, tunatakiwa tuuze Embakai crater, tunatakiwa tuuze, kuna sehemu zinaitwa Kakesio, Osinoni na kadhalika. Lakini infrastructure za kule bado ni mbovu, kwa hiyo tunapenda ziendelezwe ili utalii utanuke na magari yawe mengi. Mfano upande wa Ngorongoro, ukiwa Lake Eyasi lazima urudi barabara kubwa Karatu uende kupita geti la Lodwar. Lakini upande wa Lake Eyasi kuna geti ambayo unaweza ukaingilia kule ukatokea Endulen ukaenda zako Ndutu bila kuja kurudi kwenye geti kubwa la Lodwar. Kwa katika kupunguza population za magari kuwa katika geti moja, njia moja kuu, wangetanua hayo mageti. Kuna geti hilo la Lake Eyasi, kuna geti la upande wa Malambo ukitokea Lake Natron wanaita kijiji cha Engaresero, ukapitia kwenye hizo gates and then ukaingia kwenye hifadhi husika.
Ombi langu mimi nilikuwa naomba serikali yetu sikivu kwanza ituangalie kwenye mambo ya kodi. Ukweli mambo ya kodi kidogo tunaumia, manake hatuna ugeni wa aina yoyote na bado tunaendelea kulipa kodi. Jambo la pili nilikuwa naomba kwenye hizi tala. Tala manake tumeshalipia tayari mwaka na hakuna kazi ambayo tumefanya ili tuweze kurudisha zile hela ambazo tumetumia tala. Ikiwezekana ile tala tuitumie kwa next year.